Gwajima ameweza kuzungumzia habari za utekaji, lakini pia sakata la Mdude. Mimi nanukuu maneno ambayo ameyazungumza mbunge wa Kawe Askofu Josephat Gwajima akikemea vikali kabisa vitendo vya utekaji Dar es Salaam mnamo tarehe 24 mwaka 2025. Haya ni maneno ambayo ameyazungumza Bwana Gwajima, na nukuu: na nifahamu huwa siongei hovyo, nikiongea ujue nina data, nimepata orodha ya watu waliotekwa ndani ya miaka kadhaa, karibu watu 83. Utekaji si utamaduni wa Tanzania na unatakiwa kukemewa. Mimi natokea jimbo la Kawe, kuna Ali Kibao alishushwa kwenye gari, wanaona kesho yake akapatikana amefariki. Nataka niwaulize, kama baba yako ameshushwa kwenye gari alafu kesho yake amepatikana amefariki, utajisikiaje? Tumeona juzi kule mtu anaitwa Mdude ambaye na yeye watu wamekuja nyumbani kwake, wamevunja mlango, wamemchukua akiwa hai mbele ya familia yake, wameondoka naye mpaka leo hatujui yuko wapi na hatujui nani anafuata. Unaweza kunyamaza, kumbe unafuata wewe. Kwa hiyo haya mambo yamezidi kipimo, na lengo langu leo ni kusema haya mambo na kutoa ushauri. Juzi juzi hapa mwanaharakati wa Uganda msichana aitwaye Agatha amekuja kwenye shughuli zao kuhudhuria mahakamani, amechukuliwa na watu waliojitambulisha ni watu wa vyombo. Mimi sina uhakika kama ni watu wa vyombo. Nimeona anaongea YouTube kwa uchungu kwamba kaenda mahali akavuliwa nguo akafanyiwa udhalilishaji, akaenda kutupwa mpakani. Sasa tujaribu kuwaza kama ingekuwa ni mama yako mzazi amechukuliwa anavuliwa hivyo na anadhalilishwa anatupwa mahali, ungejisikiaje? Au angekuwa ni dada yako? Ni akina nani hawa wenye ujasiri huu? Boniface Mwangi, mwanaharakati wa Kenya, tumeona Serena Hotel watu walijitambulisha ni watu wa vyombo, wameenda na baadaye mtu anaokotwa mpakani. Sasa kuna kuwa na picha gani? Mimi siamini kabisa kama kuna vyombo Tanzania kwa maana ya jeshi la polisi, idara ya usalama wa taifa au chombo chochote cha dola kinaweza kufanya kazi ya namna hii. Nasikia rais wetu anatukanwa kule Kenya, alafu aliyechukuliwa anasema alikuwa anapigwa, alafu anaambiwa aseme asante Samia. Kwa nini imeji ya rais inaharibika hivi? Kwa nini tupo kimya? Mahusiano ya nchi na nchi yakiharibika, biashara itaendaje? Mwisho wa kunukuu. Hayo ni maneno ya kwake Bwana Gwajima. Wewe maoni yako ni yapi? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comments.